Siku moja baada ya klabu ya Simba kumtangaza kocha mkuu Patrick raia wa Belgium, hii leo Mshikemshike Viwanjani imepata fursa ya kuzungumza na rais wa klabu hiyo Salim Abdallah aweze kutueleza mengi, hasa TFF imetoa nafasi ya wachezaji wa kigeni kutoka wachezaji 7 mpaka wachezaji 10. Wao kama Simba kwanza wamelipokeaje? Salim Abdallah.
Sisi tumelipokea vizuri na kama unaofahamu kwamba tuna maelekezo wa rais wetu kwamba anataka ubingwa Afrika. Kwa hivyo mimi nashukuru pia TFF imeliona hilo, imefungua njia kwa sababu tunaamini tutakapokuwa na wachezaji wenye quality hizo, njia ni rahisi ya kuelekea huko. Lakini kama hiyo haitoshi, itawapa nafasi na changamoto wachezaji wetu kuweza kupata uzoefu, kwa sababu kama tukisajili wachezaji wengi zaidi kutoka nje ambao wana viwango vya juu, maana lazima tukubali kwamba hizi nchi zinatofautiana viwango. Hata hapa East Africa tunaweza kuona Waganda kidogo wako juu. Kwa hiyo kama tutasajili wachezaji wenye quality, tunaamini kwamba tutafika mbali zaidi. Lakini tunapofika mbali sio kwamba watakuwa na wachezaji wa kigeni tu, hata wa kwetu watakuwepo. Kwa hiyo na wao watapata nafasi ya kutoka, lakini pia na wao watapata uzoefu. Kwa hivyo mimi nalichukulia vizuri sana kwa maana sasa hiyo ni daraja la kuweza kufika huko tunakotaka kufika.
Mko tayari kujaza sasa nafasi hizo kufikisha wachezaji 10 baada ya wale mliokuwa nao?
Labda tu mimi nikwambie, sisi mpaka sasa tayari tuna wachezaji zaidi ya 9 wa hawa kigeni. Tumeshamaliza, tumeshasajili, tumemaliza taratibu zote. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo tulichukua kwa faraja na tulilipokea kwa mikono miwili, kwa sababu tuliona ndio njia pekee ya kuweza kutoka hapa tulipo kwenda mbele.
Kuna tetesi kwamba kuna wachezaji wapo njiani ambao wanakuja kumwaga wino wa kimataifa akiwemo Jesse Were kutoka nchini Kenya, lakini kwa hivi sasa akipiga kule nchini Zambia.
Si vyema kutaja jambo ambalo halijakamilika. Ni vizuri jambo likamilike halafu ndio tuliseme. Kwa hivyo
Lakini wapo njiani wanakuja.
niseme kwamba nimesema kwamba tuna wachezaji zaidi ya 8. Kwa hiyo unaweza kuona kwa wale unaowajua ni wangapi, maana yake ni kwamba wapo wengine.
Wewe kama kiongozi mkubwa ambaye unaiendesha klabu kubwa kama ya Simba kwa soka la Tanzania, unadhani TFF kuongeza idadi ya wachezaji 10 tutakuwa na timu bora ya taifa au ndo kila siku tutakuwa ni washiriki na kutoa pointi 3 kwa timu nyingine za ambazo tunakwenda kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa?
Unajua, unapokuwa na wachezaji kutoka nje, maanake unaongeza professionalism kwenye tasnia. Na changamoto hii ya wataalam inapokuja kwenye taasisi, maanake pia nao wanaacha utaalamu pale. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuna vilabu takriban 20 ambavyo vitasajili wachezaji karibu 1200. Na wachezaji hawa wa kigeni, naamini vilabu vyenye uwezo wa kusajili wachezaji hao haviwezi kuzidi 3 au 4. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji hao hawawezi kuzidi 100. Kwa hiyo wachezaji 1100 watakuwa ni local players, labda na approximate na hao 100 wakichanganyika na hawa, mimi naamini watatuletea changamoto mpya, kwa sababu wachezaji wetu pia bado ni amateur, wanahitaji kujifunza, wanahitaji kuona. Sasa sisi tunapokwenda nje tunacheza mechi ya kwanza, ya pili tumetolewa, hawapati muda wa kujifunza. Lakini tunaamini kwamba tukiwa na wachezaji wengi wa kigeni ambao watatuvusha hapa, basi na wachezaji wetu wataona wivu na watapata confidence na watapata kujifunza. Lakini mwisho wa siku Simba au Yanga au Azam au klabu nyingine yote itakapofanikiwa kupita katika mashindano hayo makubwa, inayopata sifa ni nchi. Mwisho wa siku hawatasema mchezaji kutoka nchi fulani, watasema timu fulani ya kutoka Tanzania, kama ambavyo Kongo kuna TP Mazembe ina wachezaji wengi wa kigeni, lakini hawasemi wachezaji wa kigeni, wanasema timu ya Kongo kutoka TP Mazembe kutoka Kongo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba TFF wameona mbali katika eneo hilo. Na mimi niseme tu kwamba hata ukiangalia takwimu za FIFA, Asilimia 98.2 ni amateur player, ni only 0.2 ndio professional players, lakini hawa 0.2 ndio wanaendesha soka duniani. Hii 0.2 tu ndio inaendesha soka yote duniani. Unasikia huyu katoka kasafiri huku kaenda huku kasajiliwa kwa kiwango hiki cha pesa. Ni wachezaji wachache tu. Timu kama nchi kama Uingereza ina wachezaji professionals wengi kuliko locals, lakini timu yao ya taifa mmeona wamekuwa mabingwa sio under 20, under 17, na juzi wameingia kwenye top 4 kama sikosei ya World Cup. Kwa hiyo si kigezo kwamba ukiwa na wachezaji wengi wa kigeni inamaanisha kwamba timu yako italegalega. Si kweli. Hizo ni hisia tu, lakini hebu tuwape nafasi vijana nao wajifunze.
Mengi yamesema kuhusiana na usajili. Vipi kuhusiana na swala la Yondani, maana ndio habari ya mjini?
Labda tuniseme kwamba sisi viongozi wa mpira tuna dhamana kubwa kuhakikisha kwamba mpira unasogea. Nafikiri huu utaratibu wa viongozi kubomoana, mchezaji huyu anakwenda huku, mchezaji huyu. Yondani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji tegemeo kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi kama tutasema tunamchukua Yondan, maanake tunaibomoa Yanga, na sidhani kama tutakuwa tunausaidia mpira wetu. Labda nikupe mfano, mwaka jana tulimsajili Haruna Niyonzima, lakini na Yanga walimsajili Ajibu. Unaweza kuona viwango vya wachezaji hawa. Hatukuwasaidia wachezaji, hawakusaidia vilabu vyao. Kwa hivyo sisi kama klabu ya Simba hatuna nia yoyote ya kuchukua mchezaji yoyote kutoka klabu ya Yanga, kwa sababu tunafahamu Yanga wana matatizo, tunafahamu Yanga wako kwenye hali ngumu. Sasa tunapoenda kuendelea kuwabomoa, maana yake hatukusaidii mpira, tunakuwa tunazidi kuudidimiza mpira. Kwa hivyo mi niseme tu, sisi kama klabu ya Simba hatuna nia yoyote kusajili mchezaji kutoka huko, na wala hatuna mazungumzo na mchezaji yoyote kutoka Yanga. Mi niwaombe tu Yanga wakae, wazungumze, wamalize matatizo yao ili tucheze mpira.
Ikitokea mchezaji mwenyewe Yondani akawaangukia miguuni kwenu kwamba anaomba kusajiliwa, mtakataa?
Unajua mchezaji anasajiliwa sio kwa sababu yeye kuomba, ni kwa sababu mwalimu anamhitaji. Mi niseme kwamba kwa nafasi yake tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza nafasi hiyo, na katika ripoti ya mwalimu sijaona jina la Kevin likiapia. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo si swali, ni jibu.
Kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Nini kitatokea katika timu ya taifa na kwenye vilabu ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Mzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.